Hello.
Hey, Akinyi, habari ya asubuhi.
Eh. Mzuri.
Unajua ni nani anakupigia simu?
Sijui.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh.
Niko na mwenzangu Ghost Mulee. Umewahi kusikia Gidi na Ghost asubuhi?
Eh.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Mm.
Anatuambia mlikuwa mmekosana na anatuambia anataka kukuomba msamaha.
Mm.
Anaitwa Zakari Onyango.
Mhm.
Tunamjua?
Eh.
Anatuambia mlikosana huko Kericho
Kericho.
Mhm.
mpaka sijui ukamwambia kila mtu aishi kivyake, na baadaye ukahama ukaenda Nakuru.
Mhm. Mimi ndio nilihama nikaenda Nakuru ama yeye?
Oh, yeye ndiye alihama akaenda Nakuru. Onyango, ongea na Akinyi yuko hapa.
Yes. Halo?
Eh.
Iliyo nade?
Maber.
To apenji niya, ni amua nang'o?
Mm.
To ineno ka koro amanyi nyaka e gine yawa.
Onyango, ongea Kiswahili tafadhali.
Oh, nitazoea Kijaluo wake mheshimiwa, wacha niongee na yeye. Habari ya saa hii?
Mimi sio mheshimiwa lakini ongea
Nzuri.
Bado mimi ningali nakupenda.
Na mbona wewe ulitoroka ukaenda Nakuru?
Unajua vile ulitenga malazi hata haki Mungu moja niliumia haki kwa hiyo masiku wiki moja mzima. Imagine unaniambia tukae kama majirani. Unajua hapo hii ndiliniudhi.
Na wewe vile ulienda Nakuru mbona hukuniambia unaenda Nakuru? Si uliniambia unaenda Chemo?
Nilikuwa naogopa kukuambia.
Eh, alafu mbona ulificha vitu za nyumba zote?
Vitu ya nyumba ziko iko mahali niliziweka.
Na mbona hukuniambia wewe umeficha alafu unaenda huko alafu ndo unanipigia simu kama uko Nakuru ati wewe uko Nakuru?
Sasa mimi naulizaje?
Uliza nitakujibu.
Mimi nakuulizaje?
Eh.
Unajua uamuzi yako wewe ndio utaniambia uamuzi yako kwa enyewe kukosana iko, lakini kutenga penye uligawa mpaka malazi ukaenda.
Hata saa hii wewe nakuambia saa hii vile penye huko saa hii umejua bibi anakula nini na watoto?
Mimi naulizaje? Si nilikupigia hata siku jana na ukakataa kushika.
Uliza. Eh, si nilikataa kushika simu juu nilienda kutafuta vile watoto wanakula.
Sasa kama ulikataa kushika, sasa ningejuaje hasira yako? Ndio hata ndiposa nimeamua niongee na wewe hapa kwa hii nini, sababu hata imebidi wakina Gosto wanisaidie.
Sasa ulikuwa nataka kusaidia wewe aje?
Wewe ndio mimi nasema, mimi naongea na wewe uniambie uamuzi yako.
Eh.
Mimi bado ningali nakutaka.
Sasa unanitaka na uko Nakuru, mimi niko Kericho. Sasa hizo nikutakaje?
Unaona nini? Hata jana nilikupigia simu nikakwambiaje? Jana sasa
Ati wewe unataka tuende nyumbani?
si jana nilikuambia mimi nataka nikuende nikupange nyumbani.
Eh, wewe uniache nyumbani, nihangaike nyumbani, wewe unahangaika Nakuru.
Sasa kwa hivyo tufanyaje sasa?
Kama saa hii ndio umeniacha Kericho, hujui vile nakula, hujui vile watoto wanasoma. Hata walimu walisema ati watoto wanaenda kufukuzwa sababu ya karo, hawajalipa pesa. Mwalimu akikupigia simu unakata, hiyo ni wrong number. Sasa hiyo ndio nataka tuishi aje bibi na bwana?
Ndio mimi nauliza sasa, unajua mimi ndio mwenye uamuzi venye nitaamua. Nilikwambia vizuri uende nyumbani. Sasa nikupange uende nyumbani.
Wewe Onyango, mke wako anakuuliza very fundamental questions lakini unakwepa tu. Anakuuliza wewe umetoka Kericho umeenda Nakuru. Na saa hii unamwambia ati bado nakutaka. Unamtakaje? Na umehama wewe umeenda Nakuru, umemwacha Kericho.
Unajua nini?
Okay, wewe unatakaje? Hiyo ndio nafikiri kwamba hapo ndio Akinyi anataka kujua msimamo wako.
Mimi nilikuwa
Unatakaje? What do you want?
kenye mimi nataka hata venye nilimwambia sasa hivi venye mimi nataka nimpange aende akae nyumbani huku nikimtumiaga tu pesa akiwa nyumbani.
Alafu wewe unakaa wapi?
Na mbona nitumii kama niko Kericho? Mbona atumi pesa kama niko Kericho? Na vile alitoka kama amejificha. Hakuniambia penye anaenda. Ameniambia kama kuna anakaa Kivito mwenye alitangaza president kama ako Amerika.
Eh?
Anakaa kama Kivito mwenye alitangaza president kama ako Amerika. Yeye ananiambia ati ako Nakuru akishafika.
Sasa ona iko hivi.
Iko aje?
Mimi nimesema uamuzi ni wewe. Sasa venye mimi nimekuambia wewe ndio mwenye uamuzi.
Mimi nimeamua.
Okay.
Mimi siwezi ishi na mtu mwenye ako London na mimi niko Tanzania.
Ngoja.
Utaishiaje? Unataka kwenda kuniacha nyumbani kama Kericho tumeniacha.
Nyumbani naenda kukaa na nani na huku Nakuru?
Sasa Kericho, kama wewe mwenyewe unateka mpaka malazi jameni.
Wewe wacha kusema malazi.
Onyango, Onyango, Onyango.
Malazi si ilitengeza kwa sababu wewe ndio ulileta hizo vitu zote.
Ngoja. Haya, ngoja kidogo Onyango. Mke wako anakuuliza ikiwa umeama wewe mwenyewe ndio umeama ukaenda Nakuru na haujashughuli, ngoja kidogo, ngoja kidogo, umeama ukaenda Nakuru.
Unajua nini? Unajua nini boss? Shida ni ile, wacha nikwambie hivi.
Onyango,
Unanipata?
nakupata, lakini ngoja niongee kwa sababu kuna swali ambalo ameuliza hapo. Wewe mwenyewe ndio umeama kwa nyumba ukatoka Kericho ukaenda Nakuru na hujahata shughulika hata kutumia kitu kidogo ya watoto na kujua watoto wanaenda shule namna gani. Sasa hivi unasema unataka aende nyumbani aishi kule nyumbani, eti utakuwa unamtumia kitu.
Watoto
Atajuaje kama utakuwa unamtumia kitu?
sasa yaani aniamini for the last one year nani alikuwa akimlisha?
Anyway, naona time pia naenda, kwa hivyo sijui Akinyi, msimamo wako ni gani?
Aseme msimamo wake.
Msimamo wangu mpaka Ria aishi tu Nakuru, mimi aniache tu niishi Kericho. Juu hata saa hii ajui vile nakula. Saa hii ninahangaika natafuta vile watoto nalipia karo, saa hii nahangaika vile watoto wanaweza kula. Naye ananiambia niende nyumbani nikae nyumbani anitumie pesa. Mbona vile alikuwa anatoka, mbona hakuniachia hata ya kukula?
Wacha nikuambie hivi.
Na alitoka kama mwizi.
Halo? Halo?
Alitoka kama mi niko na alijificha, hakuniambia nakuja Nakuru.
Unaona nini boss?
Aliniambia anaenda kufanya kazi Saosa. Sasa Saosa sasa hii ni Nakuru.
Hii Saosa ni wapi?
Saosa iko hapa ndani ya Kericho.
Oh, iko Kericho Saosa.
Eh, iko hapa ndani ya Finlay.
Haya.
Sasa halo?
Sasa
Eh? Eh?
Nasema hivi.
Eh?
wololo wololo.
Halo? Nasema hivi.
Sema.
Unajua uamuzi ni yake. Halo?
Sina kusikia.
Nasema unajua uamuzi ni wako. Sasa ukizaa kataa, mimi naye nitaamua tu uamuzi wangu.
Wewe amua maamuzi wako, si ulishaamua ukaniacha Kericho.
Unajua nini, kama imagine wewe ni bibi na bwana Ghost.
Yeah.
Halo?
Yes, nakusikia.
Eh?
Onyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema.
Boss, mimi nasema wewe unaweza iziji na bibi na ukiambia unataka haki hapa na kuambia ujipige masaji na maji baridi.
Hiyo sio isu. Isu ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukaacha bibi Kericho. Isu ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako, hizo sasa ni nini yenye unasema kwa redio?
Mimi
Isu ni kusema mbona uliacha bibi Nakuru, Nairobi, ni Mombasa na wewe umeenda Nairobi.
kama boss anasema
Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana?
sasa mimi nasema wewe uamuzi wako ni gani?
Kama wewe kenye unaweza sema, acha kusumbua watu wa redio.
Mimi nasema uamuzi wako ni gani?
Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha.
Haya, sawa sawa.
Eh.
Haya.
Aya.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenu?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hata wewe hujui kwetu, sasa nitajuaje kwenyu?
Hey. Akinyi
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Eh?
amekata simu, amekata simu.
Wacha yeye akate simu, hakuna Kenya alikuja kusema hapo kwa redio ilimshinda.
Hey. Hey.
Kama mtu ameacha bibi ni Kericho na yeye ako Nakuru na anasema kama ameshafika na kaa kama Kivuitu mwenye alitangaza president kama ako Mombasa.
Huyu ni nani alitangaza president? Umezungumzia sana. Kizito ni nani huyo?
Kivuitu mwenye alikuwa anatangaza president.
Kivuitu, Samuel Kivuitu, yeah.
Oh, Kivuitu. Kivuitu.
Eh.
Okay, eh.
Sasa anatangazia kama ameshafika Nakuru, ati ako Nakuru. Na alisema ako hapa Finlay, tuko na yeye hapa Kericho. Sasa si yeye ndiye hataki kuishi na bibi.
By the way, ni kama yeye ndio labda ana mambo tofauti. Kwa hivyo Akinyi,
Sasa kama saa hii, wacha nikwambie, saa hii watoto wanataka pesa ya karo ya shule, saa hii wanataka chakula. Yeye ananiambia nini nikae nyumbani. Kama ya hapa Kericho nimemshinda kutuma, ya nyumbani anaenda kutuma.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu mkubwa.
Haya, pole sana Akinyi kwa hayo yote ambayo mnapitia na Onyango, na watakia kila la heri eh.
Eh. Eh.
Asante sana.
Haya, asante.